Taka tuende hivi. Naona kwenye eneo la goalkeeper Djigui Diarra ameendelea kukaa kwenye nafasi yake, lakini eneo hili goalkeeper wa kimataifa ameongezwa Coman kutoka Singida. Nakumbuka dirisha la usajili liliongezwa. Jina lake ni Coman, bila shaka nimetamka sawa sawa, ni mgeni. Lakini kwenye eneo la defensing, eneo la ulinzi, Yanga amemuongeza Shedrack Boka ambaye anaanza kikosi cha kwanza. Lakini nimeona kocha pia akimtumia Andambwile wakati mwingine kwenye eneo hili. Kwenye kiungo Abuya ameingia Andambwile ambaye nimemtaja hapo. Kama kuna mtu nimemsahau utaniambia. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji wa viungo washambuliaji watatu wa juu ameingia Chama, I think ameingia sijui nani mwingine wa kigeni, lakini Chama ameingia kwenye eneo, Dube ameingia kwenye nafasi ya ushambuliaji kabisa na yeye na Jean Baleke pale mbele. Tuanze kwenda kwenye doti moja. Prince Dube, tuanzie hapa. Jean Baleke, unafikiri hawa wameweza kufuta jina la Fiston Kalala Mayele kwenye vitabu vya Yanga kwa maana ya performance uwanjani mpaka sasa, ama tuendelee kuwasubiri? Ni mapema sana tusihukumu.
Unajua hapo ndo kuna mimi nasemaga kwamba mimi akili kubwa utambua akili ndogo, ila akili ndogo haitambui akili kubwa. Sina maana kutoa akili. Blaza, ukiingia kwenye static performance, umenielewa, ya Mayele na kasi yake, umenielewa eh? Kasi yake Mayele ya Dube imezidi, ila Mayele aliwateka watu kwa mtindo wa kutetema, akifunga na kwenda kutetema. Ina maana yeye alikuwa kama nini? Kwamba alikuwa anaamsha amsha, umenielewa? Kwa hiyo ina maana unakuja kukuta kwamba yeye au wengine wakifunga hawana mtindo wa kuamsha amsha, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa sababu gani ninavyokuambia hivyo? Ukiingia sasa kiuchambuzi, umenielewa, kwamba ndio maana najiita akili kubwa, kwamba ukiangalia Mayele katika mechi ambazo amecheza Yanga, ameondoka akiwa na magoli 17. Yanga inabeba ubingwa, umenielewa, chini ya yeye. Ina maana Yanga ikuwezekana ibebe ubingwa kwa magoli 17 ambayo alikuwa yameenda kufanyaje, kufungamana na mfungaji mwingine. Ina maana kwamba Yanga ingekuwa imepoteza ubingwa, umenielewa? Ina maana kwamba Yanga imeshinda takriban magoli ni mengi zaidi ya aliyoshinda Mayele. Kwa hiyo ukiangalia, mpigie hesabu Mayele, kila mechi moja amefunga goli moja. Mzunguko wa kwanza ni magoli 16, mzunguko wa pili amefunga goli moja. Kwa hiyo ukija kumwangalia ni kiuchambuzi, Mayele hawezi kuonekana bora, umenielewa, kwamba alibeba Yanga na akawa anafunga kuliko wengine. Kama ina maana hayo magoli mengine ya ubingwa amewatafuta watu wengine. Kwa hiyo hapo sasa ndo natambua nani mwenye akili kubwa, nani mwenye akili ndogo. Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo ina maana sasa mwenye akili ndogo atakwambia Mayele alikuwa kuna vitu anafanyaje, anavisaidia, yeye ndo alikuwa amesaidia Yanga kufunga na kuweza kupata ubingwa. Blaza, magoli 17 huwezi kupata ubingwa. Kuna watu ambao wameongeza ile magoli kufikia idadi ya ubingwa, Mayele ndo alistiki pale. Ana uwezo tena wa kwenda mbele. Umenielewa? Na ndio maana hata kwamba kile kiatu lifika kugawana. Lakini muangalie mtu kama Mwamba Stephane Aziz Ki ndio wa kuimbwa. Yaani ndio wa kuulizwa wakati huu kwamba je, huyu Dube ataweza kumtoa nani Stephane Aziz Ki ndani ya mwaka huu? Ni nani pale Yanga atakayekuja kufumuliza nani ufalme wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu yeye ndio MVP ambaye amefanyaje akufungamana na mtu ameubeba. Sasa huku unaendaje kunioji huku? Turudi hapa. Na sio wewe tu, inasema mimi hata kwa wachambuzi wenzangu tunapokwenda kuchambua, twende tukachambue eneo lililokuwa sahihi. Usimfananishe na Mayele. Mayele bado mimi kibinafsi nasema kwamba tayari alifeli goli 17, hawezi kuipa timu ubingwa. Yaani mzunguko wa kwanza umefunga goli moja, goli 16. Mzunguko wa pili umefunga goli moja na maana mechi zingine hujafunga. Wewe striker wa aina gani? Kama ingekuwa na kutegemea wewe Yanga ingebeba ubingwa? Isingebeba. Lakini muangalie Stephane Aziz Ki, mzunguko huu amekupa. Umekuja mzunguko ujao amekupa mpaka timu inabeba nini? Ubingwa. Amekwenda kwenye magoli 22 ambayo tayari kuna mtu yuko nyuma yake anamfuatia. Sasa huyu ndo wa kuimbwa, huyu ndo wa kucomplain naye, huyu ndo wa kuzungumzwa, si Mayele, sio wa kuzungumzwa. Ndio maana Mayele hata alivyokwenda kule, umenielewa kwamba mechi alizoenda kukutana nazo kule na alivyokuja huku, alivyokuwa anacheza vitu viwili tofauti, akasema Yanga inaniloga. Je, Yanga nayo iseme kwamba ulikuwa unawaloga Yanga kwamba wasipate mtu kama wewe? Swala ambalo haliwezekani. Yaani ina maana ilikuwa ni mapungufu ya yeye kuto kujituma na kuto kufanya nini? Kuto kujua kwamba yuko katika taifa gani, maeneo gani na timu gani ambayo anacheza. Kuna changamoto nyingi, kuna chakula, kuna hali ya hewa, umenielewa? Kuna uzoefu wa lugha, kuna mwalimu kuweza kukuelewa wewe. Unaweza ukajikuta umepata hela nyingi na wewe ukajifanya faza, kumbe bado umepata zali tu ya kuendeleza mpira.
Sasa Mayele alijijua kama yeye ni faza Afrika, lakini bado kwamba ikapata zali ya kuendeleza nini? Mpira. Sasa baada kulijua lile kwamba mimi nipata zali ya kuendeleza mpira, Mayele si huyo hapo anaonekana sasa hivi anaanza kwenye kikosi na anafunga, lakini mwanzo alijiona kwamba mimi ni mchezaji mkubwa Afrika. Hicho ndo kitu ambacho baadhi ya wachezaji wengi kinakwenda kuwagharimu. Hata wachezaji wetu tunawasajili kutoka nje wakija hapa, mchezaji muangalie tu, akituna yeye mkubwa mafanikio yanakuwa hayapo. Akijiona mdogo basi mafanikio yanakuwepo na timu inaweza ikasonga mbele na timu inaweza ikafanya vitu ambavyo vinavyofanyaje vinavyotakiwa. Unaona? Kwa hiyo wao angalia Simba kipindi ambacho amepita. Inonga alijiona mkubwa zaidi ya Simba. Lakini kilichokuja kumtokea Inonga, umenielewa? Akaja anachokifanya, watu wanamtambuka, ukubwa upo tena, makofi yapo tena, sifa zipo tena. Umenielewa? Matokeo yake ameondoka, ameenda kudondokea timu ambayo hakutarajia. Umenielewa?
Na huko pia na struggle pia.
Lakini na huko pia na struggle, umenielewa? Kwa hiyo sasa huko kustruggle kwake ina maana Simba tayari muangalie mtu ambaye amemwachia ufalme Chemaloni, anaonekana kumbe Chemaloni ndo alikuwa bonge la beki kuliko nani? Kuliko Inonga, kwa sababu kuna nini? Kuna vitu ambavyo yeye alijaribu kwenda kuvitengeneza. Sana unavyomsema Mutale namfananisha na Kisinda. Zile winga za kukimbia kama zile blaza zipo. Winga lazima uingie kwenye D. Umenielewa? Aiza ukaitafute penalty box, umenielewa? Ukaitafute faulo ambayo ni hatari, wewe ndio ukatengeneze assist. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafanyaje? Tunatakiwa. Ndio maana unamuona mwamba Lusaka huwa hayo maeneo anayakaa sana, na ndio maana anaimbwa sana na ataendelea kuimbwa sana yule mwamba.
Hapo kwa Chama, kwa Clatous Chota Chama ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Yanga. Eneo ambalo yupo MVP, eneo ambalo yuko Zidane wa Abidjan. Nikimzungumza MVP maana yake umetajia Aziz Ki, lakini Pacome Zouzoua yuko eneo hilo hilo, lakini pia eneo hilo Max anaibia. Lakini eneo hilo pia kuna wakati mwingine kibidi Mzize anapelekwa pembeni anabonda vile vile. Hata Duke Abuya kuna mambo yakiwa magumu anasogezwa juu pale na anafunda. Chama nafasi yake kwenye kikosi cha Gamondi cha sasa, unamuona ataweza kuwa mtawala ama ataendelea kuwa mchezaji ambaye anatokea benchi kuingia kuongeza kitu? Chama anaweza kumuondoa Pacome na Aziz Ki kwenye kikosi cha kwanza, ama unamuona Chama kwa namna gani ndani ya kikosi cha Yanga?
Yaani uzuri wa Gamondi kwamba watu wote wanaweza wakacheza. Yaani kuna wakati huwa anatusababisha kwamba anatufanyia surprise, anawaingiza wote wanacheza. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu wachambuzi kuweza kuchambua kwamba huyu ataingia, huyu atatoka. Sijui umenielewa? Yaani Gamondi amekuja kututeka wachambuzi, ametufanya tuwe na wakati mgumu sana wakati tukihojiwa maswali na nyinyi waandishi wa habari za michezo. Umenielewa? Angekuwa anatugia space kutuachia kwamba yani na maana distance kwamba huyu anabaki, huyu anaenda. Umenielewa? Kwamba yuko kwenye ile nafasi, yuko mwingine amemweka pale, na maana sisi tulikuwa na uwezo wa kusema na usemaji wetu ukaonekana una mashiko. Lakini unakuja kukuta wakati mwingine Chama anacheza, Azizi anacheza. Umenielewa eh? Na Pacome anacheza. Sasa ni vigumu sasa kuchambua kwamba huyu, umenielewa, hawezi akacheza wakati wote anawachezesha. Umenielewa? Na Max Nzengeli anacheza. Sijui umenielewa? Kwa sababu yeye na maana anachokifanya Nzengeli tokea kushoto. Umenielewa? Haya, wewe hapo Dube tokea katikati. Umenielewa? Haya, wewe nani Mzize tokea kulia. Umenielewa? Hapa ina maana nyuma ana Stephane Aziz Ki, ana Chama. Sijui umenielewa? Ana Pacome, na maana ki cheza katikati hapo. Sijui umenielewa? Chama cheza 10. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ana uwezo wa kuanzisha Pacome tokea kulia. Umenielewa? Kushoto tokea nani Mzize. Umenielewa? Haya, namba 10 cheza wewe nani Chama. Unaona? Aziz Ki kaa benchi. Kwa hiyo kuna wakati anafanyaje? Anajaribu kutuchanganya. Unaona? Sasa tukiangalia, ila ukiangalia kwenye uwezo mkubwa, unajua mchezaji anapokuja kuingia haji kuchukua namba mwenzie, anakuja kumsaidia mwenzie kwamba yule mwenzie anaonekana sasa ameshatumika muda mrefu na timu ameizoea. Unajua blaza, kwenye mpira kuna kitu kimoja. Naweza nikatumikia timu kwa muda mrefu, japo ninapangwa napata namba ya kudumu, lakini kuna wakati nahitaji nikae benchi ili na mimi kidogo yani nipate changamoto nyingine nikiwa nasoma mchezo afu baadaye niingie. Umenielewa? Mchezaji kuna wakati analitamani lile. Kwa anapopata mtu ambaye anaanza, yeye anaona ni vizuri. Ila anapokuja yule mtu ambaye anaanza aloletewa sasa, wakuja kumsaidia yeye, akianza kuimbwa, yeye anaanza kuchukia. Anahisi sasa yule mtu amekuja kuchukua ufalme wake, yeye anakaa pembeni. Hizi ndio changamoto za timu za Tanzania wanazokutana nazo. Umenielewa? Kwa hiyo lakini ifike kipindi wachambuzi, ina maana wao ndio kwa sababu wanawataki kwa maneno. Umenielewa? Mchezaji anayasikia.
Ndio sasa anakwenda pale sasa kutengeneza kitu kingine tofauti cha chuki, umenielewa? Sijui wakala mara sijui kanaambia hivi, sijui mimi wa kuanza, anahitaji hata kumletea ujeuri kocha. Lakini ifike kipindi, umenielewa, ionekane kwamba huyu anamsaidia dakika 45 za kwanza, wewe utatumia dakika 45 za pili. Huyu anakusaidia dakika 60, wewe utatumia 30. Mpira ndo ulivyo.
Mpira ndivyo ulivyo.
Elewa, lakini wewe ukichukulia kwamba mpira huyu anakuja kuvunja ufalme wangu anafanya hivi, haiwezekani. Leo angalie Simba wamemsajili Kibu kwa gharama kubwa milioni 300. Lakini Kibu ambaye wa milioni 300, umenielewa eh? Tofauti na huyu Ateba ambaye wa milioni 150. Sijui umenielewa?